Namna hii ni Kitenge TV, bado tukiwa tunaelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho baina ya wekundu wa Msimbazi Simba, machampion watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC, wakiwa wanakwenda kuumana na timu ya kutoka Zambia Red Arrows katika uwanja wa Mkapa. Na nipo na kaimu afisa habari wa Simba Ali Mohamed almaarufu Chiko kutuambia maandalizi mazima kuelekea katika mtanange huo wa siku ya Jumapili. Ali, maandalizi yako vipi kuelekea katika mchezo baina yenu na Red Arrows ya Zambia?
Tunamshukuru Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri, kila kitu kiko vizuri mpaka sasa, mpaka kufikia leo. Naweza nikasema kwamba 80% ya maandalizi ya mchezo wetu yameshakamilika.
80% ya maandalizi yamekamilika na kuelekea katika mchezo huo, na imani kubwa kwamba mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ni watu ambao walikuwa wanajitokeza sana katika michezo ya Simba ya kimataifa, lakini baada ya kuteleza katika michuano ya klabu bingwa na hatimaye kugeukia kwenye michezo ya shirikisho sasa, na nini ambacho sasa mnakwenda kuwaaminisha mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo wa shirikisho ili kuweza kurudi sasa ile hamasa ya kuelekea kuhudhuria viwanjani katika michezo ya Simba?
Unajua mashabiki wanachotaka wao ni ushindi, na naamini kwamba baada ya kushinda Mwanza mechi ya kwanza ya kocha Pablo, sasa tunarudi katika uwanja wa Mkapa, uwanja wa nyumbani. Naamini mashabiki watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakuja kuisupport timu yao, kumpa support mwalimu mpya. Kikosi chao wamekiona, ile raha ambayo mashabiki wanaitaka wameshaipata sasa. Kwa hiyo naamini watajitokeza kwa wingi siku ya Jumapili kuja katika uwanja wa Mkapa.
Una imani kwa mchezo mmoja dhidi ya Ruvu Shooting, kwa jinsi kocha alivyopanga kikosi na alivyocheza, ndo raha ya mashabiki wa Simba inarejea?
Mashabiki wanataka furaha na mpira mwingi. Ule mpira uliopigwa Mwanza pale dakika 45 za mwanzo, ile ndio kitu ambacho wana Simba wanakitaka. Sio tu ushindi, wanachotaka wao ni mpira mwingi.
Lakini hapo umezungumzia dakika 45 za mwanzo, it means kipindi cha pili hali ilikuwa ngumu.
Hapana, ndio maana unaambiwa kwanza mtu unawaonjesha. Ile ni ladha walioipata ikiwa nje ya Dar. Sasa mpira unarudi kwa Mkapa siku ya Jumapili. Kwa hiyo naamini siku ya Jumapili watakuja kwa wingi. Na huu ni wito wangu hata kwa mashabiki, tujitokeze kwa wingi, tuje kumpa support mwalimu, tuje kuwa support wachezaji wetu, tuje kuisupport klabu yetu. Maana bila mashabiki hakuna Simba, na wao ndio wenye dhamana ya nchi hii. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi pekee katika michuano ya kimataifa tunaenda kucheza Jumapili. Tumepata taarifa kutoka CAF, tumerushiwa mashabiki 35,000. Sasa kazi iliyobaki ni mashabiki kuhakikisha kwamba kuanzia leo wanakata tiketi kwa wingi ili kuweza kuja ile nafasi tuliyopata 35, basi tuzimalize zile 35.
Na mashabiki 35,000 kwa ilivyo klabu ya Simba ni wachache kutokana na uwezo wenu mkubwa kujaza uwanja, na tumeona kunakuwa na kauli mbiu tofauti tofauti, lakini mpaka sasa je, kuna kitu ambacho amekiandaa kuelekea katika mchezo huo?
Naweza nikasema kwamba tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kufuzu kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Hatujiandaa kwa njia nyingine. Tumejiandaa kwenda kuhakikisha kwamba timu inaenda makundi kombe la shirikisho. Tumemiss ile nafasi yetu ya kuwepo katika michuano mikubwa ya Afrika. Bahati mbaya tulitolewa kombe la klabu bingwa, tumepata nafasi ya pili ya kuja kujiuliza. Na naamini hii nafasi ya pili uongozi, wachezaji, mashabiki wote tutaitendea haki. Kwa hiyo najua 35 ni ndogo kwa ukubwa wa Simba, lakini tutafanyaje? Ni kutokana na matatizo ambayo dunia nzima inaface sasa hivi. Lakini tumepata nafasi 35, mechi iliyopita tulipata 11,000. Bahati mbaya watu hawakuja wengi, ila naamini katika mechi hii mashabiki watajitokeza kwa wingi na tiketi zitaisha zote. Na kilichobaki ni wao kuonesha kwamba ukubwa wa Simba uko wapi. Tuje tumkaribishe mwalimu, tuna mwalimu mpya, tumkaribishe kwa mapokezi makubwa. Bahati mbaya tu yeye hakuanza na msimu, lakini kaikutia timu kati, basi tuje tumkaribishe.
Na Red Arrows ni moja ya timu ambayo naweza kasema kwamba haina nafasi nzuri katika msimamo wa ligi nchini Zambia, wakiwa wanashika nafasi ya sita. Wekundu wa Msimbazi Simba katika ligi kuu Tanzania bara ya NBC wanashika nafasi ya pili. Na nimefuatilia timu ya Red Arrows, ni timu ambayo wanakuwa wapati matokeo sana ugenini. Hii kuwa katika nafasi ya sita katika msimamo wa ligi, na imani kwamba mnakwenda kushindana na mpinzani dhaifu.
Ligi huwezi kufananisha na ligi ya mabingwa.
Ligi ya nyumbani itabaki kwa ligi ya nyumbani, michuano ya kimataifa itabaki kwa michuano ya kimataifa. Tusiwachukulie wa kawaida sana, hapana. Tunaenda kucheza michuano ya kimataifa, wale ndio wawakilishi kutoka nchini kwao wanakuja kukutana na mwakilishi kutoka Tanzania. Kwa hiyo lazima sisi tuingie na tahadhari na tujue kwamba tunaweza kucheza na timu ya aina gani.
Na sasa kwa ujumla sasa nini ambacho nawaambia sasa mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa katika uwanja wa Mkapa siku ya Jumapili majira ya saa 10?
Ombi langu kwa mashabiki ni kuanza kukata tiketi sasa hivi. Tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa. Tuhakikishe kwamba tunakuja tukiwa tumevalia jezi zetu nyekundu. Siku ya Jumapili tuifanye kuwa ni siku yetu, kwamba tunaenda kuandika historia upande mwingine. Tumetoka ligi ya mabingwa, tuko kombe la shirikisho. Basi sasa hivi tunahamia kwenye shirikisho. Tunaenda kuonesha ule ule ubora wetu Simba ambao tulionyesha kwenye ligi ya mabingwa, tunauhamishia kwenye shirikisho.
Tutegemee kuona busa la Simba likikamilika au kuna majeruhi yoyote kwenye kikosi cha Simba kuelekea mchezo huo?
Sasa hivi naweza nikasema hatuna majeruhi hata mmoja, kwa sababu wachezaji wote wameshapona, wachezaji wote wako vizuri, wana ari, wanapambana.
Bwana, mimi salamu zangu zipeleke kwa wakili msomi Bernard Molson.
Yeye anasema ana watu, hizo zimefika.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Kitenge TV, nilikuwa na kaimu afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Al Muhammad Al maarufu Tiko kuweza kuzungumza kuelekea mchezo wa Jumapili. Mimi naitwa Geoffrey Moses Kalunduka. Tufuatilie katika ukurasa wa Instagram na katika channel ya YouTube @KitengeTV. Tunaendelea kufanya mengi zaidi kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Red Arrows ya Zambia.